Yes, aliyekuwa mpiga picha wa star muziki Harmonize Jabulani ameweza kurudi kufanya kazi tena na star huyo baada ya kuachana kufanya naye kazi toka mwaka 2023 Julai. Sasa angalia tokea Julai 2023 na sasa hivi ni 2024 na Julai tayari ishapita almost one year. Jabulani alikuwa afanyi kazi na Harmonize. Hapo katikati kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameshare video clip ya show aliyoifanya Tunduru na kuandika kuwa aliyeitengeneza video hiyo ni Jabulani, yani kwamba mtu ambaye ameweza kushuti hiyo video na kuweza kuitengeneza basi ni Jabulani. Mbali na hivyo, sio Jabulani na tu ambaye amerudi kazini, hata sio Jabulani tu ambaye amerudi kufanya kazi na Harmonize, hata pia DJ7 pia alianza kuonekana katika tamasha la Yanga, lakini mwisho wa siku tumeona pia kwenye shows tofauti tofauti akiwa na Harmonize. Kwa hiyo pengine kwamba Harmonize aliwaza kuona kwamba kuna missing ambazo zinaendelea haswa katika upande wa production, that's why akaamua kwamba kuweza kuwarudisha wale watu ambao akiwa nao basi kuna vitu ambavyo vinakaa sawa. Of course mara baada ya Jabulani kuweza kuondoka akapata kijana fulani anaitwa Haman, akawa anayemshuti, lakini mwisho siku upande wa DJ mara baada ya kuweza kuondoka kwa DJ7 tukamwona akimpata Luda, lakini mwisho siku Luda akapotea kabisa, na sasa hivi tumeona DJ7 amerudi, lakini pia upande wa videos, naamini kwamba upande wa videographer tumemwona pia Jabulani amerudi tena na Haman. Je, swali ni kwamba Haman hataonekana tena na Harmonize? By the way, Harmonize aliandika hivi mara baada ya kuweza kuiposti hii video, ameandika kwamba shetani ana kisu, Mungu anapanga. Yani kwamba kila ambacho shetani anapanga basi kile kitu ambacho Mungu anapanga shetani akipangua basi uwaga akiwezekaniki. Ndio maana akasema kwamba shetani ana kisu, Mungu anapanga. Yani kwamba sasa wewe angalia kati ya kisu na panga kipi kikubwa, kipi kikali, japokuwa yote vyote vina makali, lakini angalia kitu gani ambacho kina makali zaidi. Sasa Tundulu katika kwamba Tunduru Songea leo majimaji, muda huu yeah? Ndio huu muda, ndio huu side nigga, vitu kama hivyo. Yes bwana. Kama nilivyokuambia kwamba huenda Harmonize alikuwa anafikiria sana jinsi gani ambavyo anapaswa kuweza kurudisha majeshi yake kama mwanzo, na tunaona kabisa jinsi gani ambavyo alikuwa ameweza kumisi watu wake wa karibu. Kwa upande wa DJ tunaona DJ7 ameweza kurudi kufanya kazi, lakini pia katika upande wa videographer tumeona Jabulani ameweza kurudi kufanya kazi. Pengine kwa kweli shabiki, unaona kabisa hawa watu walivyotoka mara kwanza ilikuwa ni tamaa. Tunafahamu kesi ya DJ7 pamoja na Harmonize ilikuwa ni masuala ya kimapenzi, lakini mwisho wa siku tukaona kabisa mambo yakawa fresh and then wakarudi, lakini pia akarudi DJ7, lakini pia Jabulani ni nadhani kwamba ni mambo ya kimaslahi yaliyopelekea wao kuweza kushindwana. Na je, pengine kitu ambacho kimeweza kuwarudisha ni kushindwa kutoendeleza maisha yao nje ya muziki, ili kwamba kushindwa kukaa nje bila kufanya kazi na Harmonize, ama ni tamaa iliyowafanya iweze kuwatenganisha na Harmonize? Hayo ndio majibu ambayo naweza kutaka kuyapata kutoka kwako katika sehemu ya comment. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nisikuchoshe, tusichochane. Cha msingi mwambie mwanao kwamba mwambie mwanae African Voice, wakili mwenye dhamana ya kuweza kumpatia update zote ambazo anapaswa kufanya, basi tayari ameweza kukuletea kitu kikali zaidi. Anachotakiwa kufanya niende pale mjini YouTube, search Top Level TZ and then asubscribe.